Asante na karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Bongo Choice Online, na kama bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Siku ya leo bana, mwanadada Mange Kimambi ameamua kumjia juu mtangazaji wa Wasafi FM katika kipindi cha Mashamsham Juma Lokole na kuweza kumnyoshea kidole kuwa yeye ndiye sababu ya penzi la msanii Diamond pamoja na Zuchu kuweza kutengana. Hebu tujikumbushie hapo nyuma kidogo, Mange Kimambi aliwahi kuvujisha siri nzito ikiwa inamuhusu msanii Diamond pamoja na mtangazaji wake Juma Lokole. Mange Kimambi aliwahi kusema kuwa Juma Lokole pamoja na msanii Diamond Platnumz walikuwa ni watu ambao wana michezo michafu, na mpaka sasa hivi watu wao basi wanaendelea kufanya michezo michafu. Ninaposema michezo michafu, tumeshawahi kumuona Juma Lokole kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali, namna ambavyo anavaa, namna ambavyo anakuwa anacheza katika mastage au katika majukwaa, basi amekuwa akiwapa maswali mengi sana watu wengi, kwani amekuwa akifanya vile vitu ambavyo wadada wanavifanya. Yani inaonekana wazi kuwa Juma Lokole sio riziki, yani inamaanisha ni shoga. Sasa Mange Kimambi baada ya kuyanika siri hiyo kumuhusu msanii Diamond pamoja na Juma Lokole, Mange Kimambi alifunguka na kusema kuwa kunasemekana kuna siri nzito ambayo ilikuwa ikimuhusisha msanii Diamond pamoja na Juma Lokole na kusemekana kuwa Diamond basi anamtumia Juma Lokole. Sasa hiyo siri Mange Kimambi alifunguka na kusema kuwa siri hiyo anaijua pekee ni Mama Dangote pamoja na msanii Diamond Platnumz, lakini unaambiwa kuwa baada tu ya mtu mwingine kuongezeka na kufahamu siri hiyo na mtu huyo ni Zuchu, basi Zuchu ikapelekea kuweza kukasirika, lakini swala lile liliweza kusuluhishwa na baadaye Zuchu akaweza kuelewa na akaendelea na mahusiano yake ya kimapenzi kwa msanii Diamond Platnumz. Lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na penzi la msanii Diamond pamoja na mwanadada Zuchu. Wengi tunafahamu wamekuwa ni wapenzi kwa muda mrefu na hatujawahi kusikia msanii Diamond Platnumz labda amechepuka au amekutwa na mdada wa aina yeyote katika chumba cha kulala ya geni, yani guest. Hatujawahi kusikia tetesi za aina yoyote, na hiyo yote ikaweza kusababisha mashabiki wengi sana waweze kumpongeza Zuchu kwa namna ambavyo alikuwa akimhendo msanii Diamond Platnumz, kwani amekuwa ni mwanamke wa kwanza ambaye msanii Diamond hajaweza kumvunjia heshima. Lakini kubwa zaidi Mange Kimambi dada wa taifa ameamuanika wazi kuwa Juma Lokole ni ndio sababu kubwa ya penzi la Diamond pamoja na Zuchu kuweza kuvunjika, kwani baada tu ya mwanadada Mange Kimambi hivi juzi kati kuweza kuvujisha siri ya Juma Lokole pamoja na msanii Diamond Platnumz, basi Zuchu alionekana kulichukulia swala lile kawaida, lakini kumbe Zuchu baadaye aliweza kutafakari kwa makini na Mange Kimambi aliweza kumtumia ushahidi mzima wa video ambayo video hiyo ikaweza kumsababisha Zuchu ashindwe kabisa kuendelea kuvumilia penzi hilo. Sasa baada ya Mange Kimambi kuweza kumchana kwenye mitandao ya kijamii Juma Lokole, maswali mengi sana yamezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii, kwani swala hilo ambalo Mange Kimambi ameweza kulizungumza siku ya leo basi ni swala ambalo limeweza kuwashangaza sana watu wengi na sio swala ambalo ni la kawaida. Kwa hivyo basi Mange Kimambi amemchamba vikali Juma Lokole na kumwambia kuwa wewe ndiye sababu ya penzi la Diamond pamoja na Zuchu kuweza kuvunjika, kwani ulikuwa ukienda kwa msanii Diamond mara kwa mara usiku, ulikuwa unaenda kufanya nini au kutafuta nini? Na Mama Dangote siri hiyo anaifahamu wazi wazi, lakini pia alikuwa ameficha. Sasa baada ya Zuchu kuweza kufahamu swala hilo, basi alionekana kuhuzunika, lakini baadaye akafanya kama vile amepotezea na kuendelea na uchunguzi wake. Lakini unaambiwa baada ya Mange Kimambi kuweza kumtumia video nyingi sana Zuchu ambazo zikimuonesha Juma Lokole pamoja na msanii Diamond Platnumz wakiwa katika hizo video, basi Zuchu ameshindwa kabisa kuvumilia, na ndiyo maana umeweza kumuona Zuchu kwenye mitandao ya kijamii amekaa kimya na wala hajazungumzia sababu ambayo imepelekea yeye pamoja na msanii Diamond Platnumz kuweza kutengana, na amekaa kimya moja kwa moja. Sasa Mange Kimambi Amechukua fursa hii kuweza kusema kuwa Juma Lokole ndiye sababu kuu ya penzi la msanii Diamond pamoja na Zuchu kuweza kuvunjika, kwani mara kwa mara amekuwa karibu sana na msanii Diamond na hivyo basi Zuchu kuweza kuwafikiria tofauti kwa zile tabia ambazo Juma Lokole amekuwa akizionesha. Wengi tunafahamu Juma Lokole amekuwa akionyesha tabia za tofauti sana kwa wanaume wenzio, kwani hata kwenye mashughuli mbalimbali tumekuwa tukiona mavazi ambayo anavaa basi ni mavazi ambayo kama vile ni ya kike, yani ya support kabisa mtoto wa jinsia ya kiume kuweza kuvaa hayo mavazi. Sasa hilo ni suala kubwa sana ambalo Mange Kimambi ameweza kulivujisha siku ya leo kumuhusisha mtangazaji wake na Diamond Platnumz Juma Lokole pamoja na msanii Diamond Platnumz kuwa vitendo ambavyo wamevifanya mbele ya Zuchu basi vimeweza kumkasirisha na kumsababisha Zuchu ashindwe kabisa kuweza kuvumilia swala hilo na kuamua kutengana moja kwa moja na msanii Diamond Platnumz. Tukumbuke wazi kuwa Juma Lokole ameshaongea wazi kwenye mitandao ya kijamii kuwa huenda Zuchu pamoja na Diamond hawajaachana, ni kiki tu. Sasa hilo swala bado halijaweza kuthibitika, kwani wawili hao bado wameendelea kukaa kimya na wala hawajaja kwenye mitandao ya kijamii kuweza kuongea neno lolote kuhusiana na masuala hayo ambayo wanahusishwa. Yani hiyo taarifa ambayo Zuchu ameweza kuiposti kupitia ukurasa wa Instagram na kutangaza kuwa wameachana ni ya kweli au ni kiki tu? Kwani ukifuatilia sasa hivi ukurasa wa Instagram wa Zuchu basi utakuta ule ujumbe ambao aliweza kuuposti siku ya juzi kuwa yeye pamoja na Nasibu wameachana, basi ujumbe ule ameweza kuufuta. Sasa swala hilo limeweza kuwafikirisha pia watu na kuweza kumvaa Zuchu kwenye mitandao ya kijamii kuwa kwa nini amefuta ule ujumbe wa kuachana na msanii Diamond Platnumz, labda huenda ilikuwa ni kiki tu ya kuweza kusababisha attention ili mradi aweze kutoa ngoma yake. Na baada tu ya kutangaza kuachana, Zuchu aliweza kuachia kionjo cha ngoma yake ya Nimechoka, na baadaye mashabiki wakajua wazi labda huenda kuachana kwa msanii Diamond pamoja na Zuchu ilikuwa tu ni kiki, ili mradi tu Zuchu aweze kuachia ngoma yake ambayo inajulikana kwa jina la Nimechoka, watu waweze kupata attention kubwa. Lakini hilo ni swala kubwa ambalo Mange Kimambi ameweza kumjia juu Juma Lokole na kumchamba kwenye mitandao ya kijamii kuwa yeye ni sababu ya mapenzi ya Diamond pamoja na Zuchu kuweza kuvunjika, kwani amekuwa ni kaka ambaye haonyeshi tabia nzuri anapokuwa na wanaume wenzie au haonyeshi tabia nzuri anapokuwa na bosi wake ambaye ni msanii Diamond Platnumz. Mara kadhaa Juma Lokole ameonekana akiwa nyumbani kwa msanii Diamond, yani amekuwa ni moja kati ya wakaka ambao wanahudhuria sana nyumbani kwa msanii Diamond Platnumz na wapo karibu sana na familia ya msanii Diamond Platnumz. Lakini ukaribu wa Juma Lokole basi ni ukaribu wa zaidi na mama mzazi wa msanii Diamond, Mama Dangote. Tumeshashuhudia mara kadhaa Mama Dangote anapokuwa katika sehemu yake au anapokuwa anaelekea mahali fulani, basi Juma Lokole huwa anamsindikiza, na hivyo basi imeweza kututhibitishia wazi kuwa Juma Lokole ni mtu ambaye ni wa karibu sana katika familia ya msanii Diamond Platnumz nje na utangazaji wake, lakini ameendelea kuwa moja kati ya pati ya familia ya msanii Diamond Platnumz, na hilo swala limeweza kututhibitishia wazi kuwa kuna uwezekano labda Juma Lokole ndiye sababu ya msanii Diamond pamoja na Zuchu kuweza kutengana. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada ya Mange Kimambi kuweza kutuzindulia swala hili wazi kupitia Mange Kimambi app kuwa kuna uwezekano mkubwa Juma Lokole akawa ndiyo sababu ya penzi la Zuchu pamoja na msanii Diamond Platnumz kuvunjika? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.